Term.
Okay. Tukimalizia kwa mtazamo wako, Your Excellency, ni jambo gani mmoja tu ambalo ungesema serikali ya William Ruto imefanya vyema?
Umefanya vyema?
Yes.
Hai.
One, if you were to
Hai. No, shida ni udanganyifu. Yaani ukianza anything na udanganyifu.
So hakuna hata
Si juzi ameenda anasema barabara, oh yeah. Because watu wa Nyahururu. Because the man, I can also, because he's a fellow Kenyan. So wakati mwingine namuonea William huruma. He must be under stress. And he's done it completely upside down. Credibility gap is almost irredeemable. So sioni kusema ni wapi ambapo, ni wapi jamani amejaribu.
There's not one thing yenye. Okay.
Papasa papasa, hiyo mambo ya kupapasa papasa sawa. Yeah, because you have to try and do something. Because whatever he tries to do, if it is Uhuru Kenyatta alianzisha Linda Mama, sasa kina mama wana shida. All right?
Okay.
Amejaribu kuleta Nyota. Nyota hii ni pesa, kwanza ni pesa ya shirika la Benki ya Dunia, analeta Nyota.
Economic empowerment. Yes, yes.
Ndio my friend Eugene Wamalwa hupenda kumwambia hata kama ukileta jua utaenda nyumbani, hata kama ni mwezi wacha nyota, because again it's not working and you're using that as a head of state to campaign openly. Unajua Bwana Ruto ndiye alianzisha campaign ya 2027. Mpaka wengine wasema now we have also to do something, because you don't have a president who is campaigning 365 and a quarter days. Anything he's doing is campaigning.
Okay.
So Kibaki had to sit down. The first thing we shall do, we shall have to settle this country to work so that you not get a president anajitokeza on top of a four-wheel drive addressing people all over the place. We have to get the country back to work. So mimi sioni, maybe I'm being unfair, but to be honest, I don't see any smoking gun. Unaweza kusema Bwana Ruto amefanya nzuri.
Okay. Okay.
Ni kupapasa papasa tu.
Okay. Haya, tuangazie umoja wa upinzani sasa, tuulize mko pamoja kwa hakika?
Naam.
Kwa sababu kuna hofu, kuna nyufa fiche. Ni vile kwa umati, in public, hamtaki kuonyeshana, ni kama kumekuwa na mambo fulani hapo, sijui ikoaje.
Bwana Gatonye.
Yes, kuna